Basi asanteni sana wababu wa kivita na historia ya dunia, asanteni sana wote hapo. Basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuungaunga. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, tuliko sisi huku nyamani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Maeneo mengine kama mnavyoona amani hiyo basi hakuna. Tumeshuhudia maajabu hapa katikati, tumeshuhudia mbilinge hapa katikati, tumeshuhudia viongozi mbalimbali wakivunja mabunge yao huko barani Ulaya. Emmanuel Macron ambaye ni kiongozi pekee ambaye ameingia, amekuta Ufaransa iko vizuri, lakini mpaka sasa hivi kwa muda ambao amekuwa madarakani na yupo katika muhula wake wa pili, Ufaransa ina hali mbaya sana, ina hali mbaya sana. Kwanza Emmanuel Macron alijikoroga sana kushadadia vita vyake na Urusi. Kumbuka Vladimir Putin aliwahi kuzungumza ya kwamba isije ikatokea, asije akatokea mtu yoyote ambaye akaisaidia Ukraine, mtu huyo atakayeisaidia Ukraine atakuwa ameharibikiwa vibaya, na lazima ataharibikiwa tu, na lazima tutamuonyesha jinsi siasa za dunia zinavyoendeshwa. Ilikuwa ni kauli ya Vladimir Putin ambaye alitamka tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2022, miezi mitatu baadaye, baada ya vita tu kuanza. Kifupi ni kwamba vita vina tabia ya kuondoka na watu, na vita si lele mama, na vita sio maneno, vita ni vitendo, na vita lazima uwe umejipanga vizuri sana. Tumeshuhudia vita vya Urusi na Ukraine vimesababisha mdororo ama mgogoro wa kiuchumi, sitafahamu na sintofahamu mbalimbali barani Ulaya. Tumeshuhudia viongozi mbalimbali wakijiuzuru barani Ulaya. Tumeshuhudia uchumi ukiyumba barani Ulaya. Tumeshuhudia mtafaruko katika mabunge ya barani Ulaya. Tumeshuhudia kutokuelewana kwao na kukubaliana kwao na kutokukubaliana kwao katika baadhi ya mambo dhidi ya msimamo wao dhidi ya Ukraine, na hii imesababisha Ulaya imeingia katika matatizo, katika mtafaruko na machafuko ambayo mwisho wa siku mpaka sasa hivi bado hawajakaa sawa, bado hawajatengemaa. Kuingia vitani na Vladimir Putin, nilishazungumza mwanzo, ni sawa na kujitoa kafara. Kuingia vitani na Urusi ni sawa na kujitoa kafara. Misimamo mbalimbali ya Umoja wa Ulaya, mwanzo kabisa walihisi, waliamini ya kwamba wanamuweza Vladimir Putin. Matokeo yake imekuwa ni mbembe ngoro, mbembe ndama jali mwenda. Sasa ukirudi nyuma kidogo, nilizungumza ya kuzungumza kuhusu kile ambacho kinaendelea duniani, kuhusu submarine ama nyambizi ama mzimu wa baharini inayomilikiwa na Vladimir Putin ama na Urusi, submarine kubwa kabisa ambayo ilitengenezwa kipindi cha vita baridi na Umoja wa Kisovieti nyakati hizo. Submarine hiyo ambayo ina tani 48,000, ina urefu wa mita 175 sawa na futi ama fiti 564. Submarine hiyo ambayo ina uwezo, ambayo inatumia nuclear, ni nuclear powered submarine ambayo ndo tishio, ndo inayoogopwa na Marekani na Umoja wa Ulaya. Na Urusi ana submarine karibia 58 mpaka sasa, na kampuni hiyo ya Kazan kuanzia mwaka 2020 imechukua tenda ya kutengeneza ama kuunda submarine zingine ambazo zitakuwa ni za kisasa zaidi, kizazi cha 5, mpaka mwaka 2030 zitakuwa zimekamilika nyingi za kutosha. Maana ni kwamba Urusi atakuwa na submarine zaidi ya 70 kwenda 80 mpaka hivi tunavyozungumza. Na submarine hiyo au nyambizi hiyo au mzimu wa baharini huo ambao anamiliki Vladimir Putin, ambao ndo nyambizi kubwa zaidi duniani kuliko nyambizi zote duniani, Nyambizi ya Urusi ndio kubwa, na nyambizi hiyo ndio inashika nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili inashika na nyambizi ndio Ohio kutoka upande wa Marekani. Nafasi ya tatu inashikwa na nyambizi inaitwa Vanguard kutoka Uingereza. Nafasi ya nne inashikwa na nyambizi inaitwa Jin Submarine Class kutoka nchini China. Lakini nyambizi ambayo inaongoza kwa ukubwa zaidi duniani, ambayo ndio inaogopwa, ambayo mpaka sasa hivi ndio inatishia dunia mpaka sasa hivi, nyambizi hiyo hivi ninavyozungumza tayari imeshawasili basi hapo Cuba. Nyambizi kubwa imeshawasili hapo Cuba. Taarifa ambayo tulizitoa nyuma na tukazichambua kwa kuna nyambizi ya Mrusi inaelekea Cuba na imeshawasili Cuba, na meli vita tano zimeshawasili Cuba, na baadhi ya ndege zimeshawasili Cuba tayari kwa mazoezi makubwa, tayari kwa mazoezi mazito ambayo yatafanyika umbali tu wa kilomita 150 kama sio kilomita 170 kutoka Marekani. Yaani mazoezi ya kijeshi ambayo Urusi anafanya na Cuba nadhani na Venezuela yanafanyika umbali wa kilomita 150 mpaka 170 kutoka Marekani. Sio kitu cha kawaida na sio kitu ambacho tumekizoea, ni kitu ambacho ni kigumu mno kwa Marekani. Ni udhaifu mkubwa sana ambao pengine Marekani ameonyesha mpaka sasa hivi, na ni dharau pia, ni dharau kubwa ambazo Urusi ameonyesha kwamba hata mwenyewe pia anaweza kufanya mambo ambayo Marekani amekuwa akiyafanya, kufanya mazoezi katika mipaka, katika ukanda wa bahari karibu na maadui zake. Vladimir Putin ameonyesha uthubutu na uweledi na ujasiri wa hali ya juu ambao kwa miaka mingi haujawahi kufanywa na taifa lolote lile isipokuwa Urusi mwenyewe. Sasa mazoezi makubwa yanafanyika kuanzia tarehe 12 mwezi wa sita basi mpaka tarehe 17 mwezi wa sita mazoezi yanafanyika hapo. Labda pengine sasa ndio inaweza nyambizi hiyo ikaamua kuondoka au ikabaki hapo kwa muda mrefu zaidi, itategemea na changamoto ama na hisia za Vladimir Putin mwenyewe, anatakaje yeye, nini kifanye. So Vladimir Putin ndo master, ndo engineer wa vita duniani mpaka sasa. Hakuna taifa ambalo linaweza kusimama ama kufanya mambo ambayo Vladimir Putin anafanya mpaka sasa hivi. Tumempa namba moja Ramadhani Kadyrov. Ramadhani Kadyrov anamtambua Vladimir Putin kama ni baba wa vita, anamtambua Vladimir Putin kama ni mtakatifu wa vita, anamtambua Vladimir Putin kama ni mtu ambaye hakuna vita ambavyo anaweza akashindwa katika dunia hii, kipindi hiki ambacho Vladimir Putin yupo katika ubora wake. Marekani na mbwela mbwela, uchaguzi mkuu ndo huo, mambo hayaeleweki, Umoja wa Ulaya, viongozi wamevurugwa, wamechanganyikiwa, wanavunja mabunge, hawaeleweki. Nenda upande wa Ujerumani wamechanganyikiwa, siasa zimeingiliana. Nenda upande wa Mashariki ya Kati, viongozi wamejiuzuru, manake mambo ni magumu. Maana vita mara nyingi hutengeneza mazingira magumu kwa wananchi, hutengeneza mazingira magumu duniani. Na vita mara nyingi hutengeneza mazingira magumu kwa wananchi, hutengeneza mazingira magumu duniani. Mwisho wa siku uchumi unakuwa ni mgumu, maisha yanakuwa ni magumu. Mwisho wa siku wananchi huchukia serikali zao. Wanapochukia serikali zao, mwisho wa siku wananchi wanagoma, ama mara nyingi huwa wanataka mabadiliko. Maandamano yanakuwa ni makubwa zaidi, na mwisho wa siku viongozi kujiuzulu, viongozi kuachia ngazi, viongozi kuto kuchaguliwa kwa sababu ya changamoto za kiuchumi. Vita mara nyingi hutengeneza mazingira magumu duniani. Ndio maana Vladimir Putin aliwaambia kwamba acheni chokochoko, acheni ujinga, acheni kuisapoti Ukraine. Acha mimi na Ukraine tumalizane wenyewe kwa wenyewe, ili mwisho wa siku msije mkaingia kwenye dhama, mkaingia kwenye matatizo. Wazungu wazungukeni, wabishi, wajeuri, wakaamini ya kwamba wanamuweza Vladimir Putin. Mwisho wa siku kitu ambacho kimekuja kutokea ni kwamba maisha yamekuwa magumu Ulaya nzima, mambo yamekuwa hayaeleweki. Lakini tukio lingine ambalo limeshangaza kidogo ni tukio ambalo limetokea hapo Mashariki ya Kati, kuna kwamba tunajiuliza sasa hivi dunia nzima Marekani ameishinikiza Katari, ameishinikiza Misri, amewashinikiza wote ambao wanajihusisha katika mpango mzima wa kutafuta suluhu ama kutafuta amani Mashariki ya Kati ili kuzuia vifo vingine visiendelee kutokea, kwa sababu Myahudi huyu wa michongo michongo amekuwa akipeleka moto sio kawaida, na mwisho wa siku amekuwa akijikuta akiwa watu wasiokuwa na hatia, na dunia ipo kimya, ulimwengu upo kimya, yani dunia ipo kimya, Marekani ipo kimya, mataifa ya Kiarabu yapo kimya, hawaoni kana kwamba hawaumii kile ambacho kinaendelea pale Mashariki ya Kati, kiasi kwamba wakina mama Watoto, wazee wanauawa kila kukicha. Mambo yamekuwa ni magumu mno Mashariki ya Kati, afu hakuna mtu hata mmoja ambaye amethubutu kusimama kuchukua maamuzi ama kuichukulia hatua Israeli mbali na mambo ambayo inafanya. Juzi siku ya Jumamosi kuingia siku ya Jumapili, tumeona pale mambo jinsi yalivyokuwa magumu. Tumeona kwamba operation imefanyika maalum, operation hiyo ambayo Marekani, Uingereza na Ufaransa walimsaidia Myahudi kutrace na kujua mateka wao wako wapi, na mwisho wa siku Israeli akajua mateka wako upande gani. Mwisho wa siku Israeli akachukua aka launch operation maalum kwenda kuokoa mateka. Lakini cha ajabu ni kwamba nani anaowalinda raia wasiokuwa na hatia ndani ya Gaza? Nani? Israeli aliahidi kwamba atajitahidi kadri anavyoweza kuhakikisha kwamba analinda raia wasiokuwa na hatia. Mwisho wa siku imekuwa ni kinyume chake, anaua sasa raia wasiokuwa na hatia katika operation ya kuwakomboa mateka wale wanne. Cha ajabu na cha kusikitisha ni kwamba Israeli ameua watu 274. Umeona, unaenda kuokoa watu, unaenda kumuokoa mtu, watu mateka wako, ameua watu 274. Ndugu yangu Mali Hoja huwa anasema kwamba Hamas ndio wanasababisha raia kuuawa, kwa sababu Hamas hujificha kwenye migongo ya watu, Hamas hujificha kwenye makazi ya watu, Hamas hutumia raia wa Gaza kama kinga ya kivita. Mwisho wa siku manake Hamas hujikuta wanawaingiza raia katika matatizo, katika majanga ambayo pengine raia hawakupenda. Ndio maana wakati huo unakuta mwisho wa siku, na hivi tunavyozungumza mpaka sasa, kwa taarifa zilizopo ni kwamba pale Gaza peke yake tangu vita vianze Oktoba 7, 2023 mwezi wa 10 wamekufa waandishi wa habari 150. Unaweza ukafikiria waandishi wa habari 150 wamekufa mpaka sasa hivi. Na mwisho wa siku ndugu yangu mmoja anasema kwamba hao waandishi wa habari wamekuwa wakitumika vibaya na Hamas vile vile. Hao waandishi wa habari wamekuwa wakitumika vibaya, wamekuwa wakifanya kazi in a favor of Hamas, kitu ambacho Israel wanajua kabisa wazi hawa waandishi wa habari ni wanafiki, hawa waandishi wa habari ni wanoko. Ndio maana mwisho wa siku Israel imejikuta ikiwalenga na kuua waandishi wa habari. Lakini hata hivyo ni sheria gani katika Umoja wa Kimataifa inayomruhusu mtu kuua waandishi wa habari? Waandishi wa habari hawaruhusiwi kuuawa katika uwanja wa vita, lakini Myahudi ameua waandishi wa habari 150 mpaka tunavyozungumza, 150 waandishi wa habari wameuawa katika vita vya Gaza peke yake. Lakini hoja kubwa ni kwamba unakwenda kuokoa mateka wanne tu, unasababisha vifo vya watu 274. Unakwenda kuokoa mateka wanne, unasababisha majeruhi 600 na uharibifu mkubwa. Mwisho wa siku nadhani imepelekea basi mpaka kabineti ya vita ya Israeli imejiuzulu. Viongozi wanne wa ngazi za juu wa Israeli wamejiuzulu kwa sababu wanahisi kwamba hakuna kinachoendelea pale zaidi ya mauaji. Kama Benjamin Netanyahu ni mnafiki tu, anafanya vile kwa maslahi yake ya kisiasa. Benjamin Netanyahu yupo yupo tu na hawezi kushinda hivi vita. Ndio kwa ambao amezungumza Gantz na kuwataka watu wote ambao wanashirikiana na Benjamin Netanyahu waache kushirikiana naye mara moja, sababu pale hakuna ushindi. Mwisho wa siku ni mauaji tu ambayo amekuwa akiendelea. Lakini tumeona wazi bado mambo ni magumu, na mimi yangu ni hayo. Endelea tu kunifuatilia mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya upate taarifa.